Wamechoshwa na unyanyasaji wa kule Chadema. CCM oye! CCM safi! Haya, njoo njoo. Haya, tunampokea Imani Bahati, anakabidhi kadi yake kwa mgeni rasmi. Kakabidhi kofia ya Chadema. CCM oye! Tunampokea Sadiki Mahakama. Sadiki Mahakama, kada wa Chadema anakabidhi bendera. Tunampokea Kevin Odem, kada wa Chadema. Kevin Odem. Bendera. Haya, tunampokea Kenneth Rugwa. Anthony Mwashitete, kada wa Chadema anarudi CCM. CCM oye! CCM safi! Tunampokea Filipo Jim, Red Brigade wa Chadema. Karibu. Tunampokea Cliff Henley. Cliff Henley. Tunampokea Julius Konzo, kada wa Chadema. Ngome imesambaratika hiyo. Tunampokea Mngoje. Yeye baada ya kuona kwamba chama kinaenda baharini akaunguza vitu vyote vya Chadema alivyokuwa navyo, kwa hiyo amekuja jumla. Sogeni. Obed Siame amekuja na kadi yake. Huyu Isa yeye ni mkereketwa, hakuwahi kujiunga na chama bora Afrika na duniani. Mzunda huyu alikuwa Red Brigade, amerudisha kadi yake. Karibu. Mzunda.
Ndalambo!
Hawa vijana watasema wao ilikuwaje wakaamua kuja CCM. Kwa hiyo naomba yule msemaji wenu aje awaambie wanachama wa CCM, chama ambacho nanyi mmekichagua, nini kiliwafanya mtoke Chadema na kwa nini msichague vyama vingine 19 mkataka CCM? CCM oye! Wana Ndalambo, tukae kimya tumsikilize. Karibu.
Tusikilizane jamani.
Kwanza shikamoo ni wakubwa. Vijana wenzangu, habari za leo. Mimi naitwa kwa majina, naitwa Henry Saini Nzunda. Nimetoka Chadema kwa sababu nimeona chama ambacho hakina mwelekeo, chama cha ubabe. Nimeamua kutoka Chadema si kwa kushawishiwa na mtu yoyote, kwa maamuzi yangu mimi mwenyewe, kwa sababu nimeona nirudi Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni chama ambacho kiko imara, kinachojali wananchi. Kwa maana hiyo tuko wengi na tutaendelea kuja kufuatana na Chama cha Mapinduzi kinavyotenda kazi yake. Tuko tayari, si kwa kubabaisha, ila tumekuja kwa uhakika zaidi. Nashukuruni sana wana Ndalambo. Tulisema Tunduma tutachagua jiwe, mawe yametupiga. Hili sio la kubahatisha. Yale mawe tuliyoyachagua sasa yametupiga, yametuumiza. Tumeamua kutoka kwamba wabaki na mawe yao. Kwa kuwa naona muda unaendelea kwenda, naomba nimkabidhi mheshimiwa hapa aendelee na protocol.
CCM oye! Ndalambo oye! Ushindi upo! Mkubwa mdogo. Sasa wana Ndalambo, kwanza ipokeeni zawadi. Kwa maneno yao wenyewe wanasema hawa ndio wametangulia, msimu bado. Mko tayari kuwapokea? Hawa hawakusikiliza maneno walioambiwa, walipewa nasaha. Sote tuna uhakika tuliwanasihi kwamba huko hakuna chama. Wamepoteza muda mrefu, leo wanatukuta tuko ngazi nyingine. Anyway, wabebeni, wasomesheni, waelekezeni wapi kwenye maendeleo. Na nyinyi vijana, karibuni CCM. Kwa uzoefu tulionao, CCM haina ubaguzi, huyu kaja jana, huyu juzi. Karibuni, fanyeni kazi ambayo wenzenu wanafanya. Na kwa sasa kazi kubwa kabla ya tarehe 26 ni kuwatafuta vijana wenzenu ambao wamepotea na bado hawajaamka. Katika zile kamati zetu, hii itakuwa kamati maalumu ya kuwatafuta wale watu. Hawa vijana hawa wanaelewa lugha ya kuwaambia, kwa sababu walipotea wakakimbia zizi wenyewe, wamekuja wamejeruhiwa. Kwa hiyo tufanye kazi ya kuhakikisha kwamba wale waliobaki, na hakika hawatamalizika, wale waliobaki tunawasogeza, Kabla ya tarehe 26, ili nafasi yetu iwe wazi zaidi. Ndugu wana CCM, hapa Tanzania tuna vyama vingi. Oye! Nasema Tanzania kuna vyama 20, lakini chama ambacho kinajali wa Tanzania ni kimoja. Chama hiki kinaongozwa na mtu anaitwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nilikuwa nawaambia viongozi wa mkoa, kila ambaye anatoka kwenye chama cha upinzani anatoka anamtaja John Pombe Joseph Magufuli. Ni kwa sababu mpaka leo pengine tunamuona peke yake ndo anafanya zile kazi zinazotendeka. Katika CCM mpya tunataka sote tufanye kazi kama Magufuli. Kwa hiyo kesho kutwa tupate watu wanatoka Ndalambo wanasema wanataka kufanya kazi kama mwenyekiti. Wametoka kwa sababu kazi za mwenyekiti zimewaridhisha. Yaani Magufuli atatoka hapa. Sasa vijana ambao bado mmebaki kwenye vyama vya upinzani, msitegemee mvua kuwanyeshea huko, na ikija mvua huko ni ya mawe. Kwenye Chama cha Mapinduzi kuna mazungumzo mengi yanaendelea. Kuna uwezeshaji wa vijana, kuna hii sera ya viwanda, Tanzania ya viwanda. Wasiwasi wetu vijana wa kufanya kazi ni wepi? Ukiamua kubaki huko, unakaa upande wa pili wa mlima, mvua hainyeshi huko.
Waambie
Vijana mpo? Sasa nataka tuwatumie nyinyi na vijana wengine wa CCM, UVCCM, mfanye kazi, muhakikishe kwamba wiki hii moja
CCM oye! Anarudi CCM.
wewe sema umerudishwa na nini?
Nimekuja kujiunga na Chama cha Mapinduzi kulingana na sera zake jinsi ambavyo nimezipenda.
Huyu anajiunga.
Muda unapita. Sasa anyway, tuko kwenye kampeni ya uchaguzi, tuko katika kampeni ya uchaguzi. Imetokea bahati hawa tumewapata, tutaendelea kuwapata kwa sababu kampeni inaendelea mpaka tarehe 25. Kila atakayepatikana atasafishwa aingizwe ndani. Kwa hiyo tuendelee kuwatafuta, na wale ambao watakereketwa kutaka kujiunga wasiogope, waoneni viongozi wenu. Kipara maarufu atawasafisha.
Sheria. Kwa hiyo dakika moja iliyobakia tumwite mgombea. Sasa huyu kuna kada nimefatana naye, ndio nataka amtambulishe. Simenisikia nimekohoa toka asubuhi naongea. Kwa hiyo huyu hajaongea toka jana, nimemwambia akae kimya. Kwa hiyo mtambulishe mgombea wetu, halafu tutafunga mkutano kupitia kwa mwenyekiti. Muda tu.
Asante. CCM oye! Ndalambo oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nimepambana sana, sauti yangu inakwamakwama, lakini nitajitahidi kuongea machache na kumnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi mzee wetu Flavian wa kata hii ya Ndalambo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naitwa Saidi Mohamed Mtanda, ni kada wa Chama cha Mapinduzi na mkuu wa wilaya ya Nkasi mkoa wa Rukwa. Nimekuwa mbunge na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi ukiwa waziri pale bungeni. Sisi tunamfahamu sana David Ernest Silinde, ni kijana wetu, ni mwanafunzi wetu kwenye siasa, na niliwahi kumuuliza kwamba kwa nini unaondoka Tunduma, akaniambia mambo yameshakuwa magumu, bora akimbilie shamba, pengine watamuelewa. Ndio maana akahama jimbo la Tunduma akaja Momba. Lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, ninaona hatima yake ya kisiasa imeishia mwisho kabisa. CCM oye! Ndalambo oye! Ndugu mgeni rasmi, kwa kijana yoyote yule mwenye akili timamu, kama ambavyo vijana ambao umewapokea leo hapa wamefanya uamuzi mkubwa na uamuzi wa busara, kwa sababu ukipanda kwenye basi ambalo hujui linaelekea wapi wala dereva hajui analipeleka wapi basi, kijana mwenye akili ni lazima ushuke utafute basi jingine litakalo kufikisha unakokwenda salama, na nyie mmefanya hivyo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.